Ninaishi na mtoto wa mume wangu, au wewe ni baba wa kambo unaishi na mtoto wa mke wako ambaye anaishi kama wewe baba wa kambo. Lakini pia katika ukatili huo majumbani pia tunaweza tukaweka msichana wa kazi, naye anaingia katika familia kwa wale ambao wanaishi na wasichana wa kazi.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo wote tunawajumlisha majumbani. Kwa hiyo majumbani kumekuwa kuna ukatili mwingi sana. Baba anafanyiwa ukatili na mke wake. Lakini katika ukatili ule anaofanyiwa upo wa design nyingi. Anaweza kawa analazimishwa kufanya majukumu ambayo sio ya kwake. Labda aoshe vyombo, afue, apige deki, apike, anadhalilishwa mbele za watoto, anaitwa majina mabovu, anadhalilishwa. Kuna ule mtu unamvua utu wake.
Mhm.
Unakuwa unaongea na mume wako, lakini watoto pia wapo. Ili mnapokuwa mnaongea zile lugha mbaya, watoto wanakuwa wanasikia, basi mnakuwa mnawafanyia watoto ukatili wa kisaikolojia. Na katika kufanyia ukatili wa kisaikolojia, wale watoto wanaondoka hivyo hivyo wakiwa wako wadogo mpaka wanakuja kuwa wakubwa, tayari wameshajua kwamba mazingira ambayo anaishi mama na baba ni ya kupeana lugha mbaya, ni ya kudharauliana, kupeana matusi. Kwa hiyo unakuta unamuasili mwanao kisaikolojia, anapokuja kufikia umri wa kutaka kuishi katika maisha yake, sasa anakuta amechukua ile tabia ambazo walikuwa wanaishi nyumbani baba yake na mama yake. Kwa hiyo unakuwa umeshamuathiri. Na tukirudi sasa katika hao wanaume ambao wanafanya vitendo vya ajabu, wanakaa kimya, wanahofia kwamba nikienda mimi kushtaki polisi, nikienda kushtaki sehemu tu yoyote, labda nikienda kukaa na familia yangu watanichukulia mimi kama yani mwanaume ambaye sijitambui.
Kama sio mwanaume ambaye kidogo umekamilika, huwezi una kifua.
Yani yeah.
Aha.
Kwa hiyo kile kinawaathiri wanaume, kinawaumiza na kinawala ndani kwa ndani, na mwisho wa siku wanafikia hatua ya kujinyonga. Sasa kufanya maamuzi magumu, au anaamua kukimbia kwenye familia. Ile kukimbia kwenye familia tayari anakuwa tena hana nguvu katika familia, yani mke ameshamzidi uwezo. Sasa anakimbia familia yake, lakini katika kukimbia familia tunajikuta tayari wale watoto wanajilea wenyewe labda na mama yao, lakini mama naye anajikuta yuko bize, anaondoka na waacha wale watoto. Kwa hiyo nyumba inakuwa haina msimamizi. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanaendelea kuishi maisha ya kikatili zaidi.
Mhm.
Tukiama kwa baba sasa, tukija kwa wamama, unakuta kuna wanaume wanawafanyia wake zao ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa kiuchumi. Hawataki wafanye biashara, hawataki wafanye shughuli zozote, wanataka wakae wajifungie ndani tu, wasitafute kipato kingine, wasiende hata sokoni, wasiende kwenye misiba, yani kujumuika na jamii kwa pamoja. Unajua ile kujumuika na jamii inakusaidia wewe pia kwanza kuwa active. Akili yako inakuwa inachangamka. Lakini pia tukumbuke katika jamii, lisipomkuta mwenzako wewe kesho, wewe kesho utakukuta leo. Lisipokukuta leo, kesho. Sasa kama wewe uchanganyikani na jamii, tayari unatengwa na watu. Watakuja lakini kwa sababu tayari unapaswa kwenda, lakini wewe hauna ushirikiano na wenzako. Kwa hiyo wanaume ambao wanawakataza wake zao kutoka wanakuwa wanakosea na wanakuwa wanafanyia ukatili wa kisaikolojia. Mwache mke wako atoke, atajilinda yeye kama yeye. Anatakiwa kujitambua na kujithamini, kujielewa kama mimi ni mke wa mtu,
Mhm.
Ndio,
natakiwa nikitoka nyumbani kwangu nivae mavazi gani ili nisimkwaze mume wangu na nisikwaze jamii, lakini pia nisikwaze watoto wangu mimi.
ndio.
Kama nimeamua kwenda kwenye sehemu, natakiwa niende nimevaa nimejistiri, ili hata nikitoka mume wangu naye aseme yeye. Lakini sasa wewe bado mume wako anakukataza, lakini bado pia unaenda kuvaa mavazi ambayo hayaeleweki, mavazi ya ajabu. Unavaa vimini, yani unavaa yani kama hujavaa tuseme.
Unavaa dela.
Wale watoto ndio unaweza kuvaa. Tuweze kuweka familia ikiwa na furaha na amani. Tusiwadhalilishe watoto wetu. Unakuta kuna mzazi ana watoto wakubwa, lakini zile skin tight ambazo sisi tunazivaa ndani afu tunavaa sasa hilo dila ambalo amelisema,
Ndio.
Ndio,
sasa yeye analivaa akiwa yani ndo kamaliza hapa. Sasa wale vijana wenu wa kiume wanakuwa wanaona aibu, mnawadhalilisha, lakini anashindwa afanyaje na wewe ni mama. Kwa hiyo tuvae mavazi ambayo yanastiri ili tusiwafanyie watoto ukatili. Tunawafanyia watoto ukatili mwingi sana. Sasa tukiachana katika hayo, lakini pia hawa wasichana wetu wa kazi.
Mhm.
Wasichana wa kazi tunawafanyia ukatili mkubwa sana.
Sawa.
Wale wasichana kuna baadhi ya watu wanawatenga, labda kwenye chakula, tunataka kula, msichana kazi labda anamtenga, anamwacha akakae, usile na sisi, yani kama anambagua fulani.
ndio,
Lakini tukumbuke kwamba
Au muda wa kula ndo muda wa msichana wa kazi kwenda kuosha vyombo, kufanya usafi, kuandaa nguo za watoto wa shule na vitu vingine kama hivyo. Hiyo nayo ukatili hiyo.
Ni ukatili, unamfanyia mtu ukatili wa kisaikolojia. Alafu tukumbuke kwamba yule binti yeye ndo anapika, Mimi labda kwa ushauri kwa wazazi, kama wewe na mume wako mtakula meza moja, sio mbaya, ni utaratibu tu, kila familia na utaratibu wake. Basi hebu tenga ule muda kwamba kufanya dada umeweza kupika mapema, nyie msitusubirie sisi kwa sababu tunachelewa. Sasa wewe na wadogo zako, yani na watoto wako wewe kama wewe, mkimaliza kupika pakueni chakula kuleni pamoja. Yani hilo unampa uhuru na unampa amani.
Uhuru.
Sawa, anakuwa dada amenisamii sababu niko na watoto wake pia. Kwa sababu kula na mimi sio issue. Mimi nitakula na mume wangu. Sawa kabisa, nyie pikeni tuandalieni pale. Lakini wewe na wadogo zako nyie kuleni mapema ili watoto wapumzike mapema. Lakini sasa sio wewe unajitenga na watoto wako mezani afu unamweka kule jikoni anakula ukoko. Yale inakuwa ni ukatili wa kisaikolojia unakuwa unamfanyia msichana wa watu.
Lakini afande.